Bwana awabariki wana na binti za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kukutana pamoja nanyi katika kipindi hichi. Si kwa nguvu zetu wenyewe, bali ni kwa neema ya Mungu. Tulilala tukaamka, tukujua kwamba tungeamka leo, lakini kwa uwezo wa Mungu tumekutana kupitia video hii. Mungu awe pamoja nanyi. Mungu awabariki, Mungu awazidishie mengi katika maisha yenu. Mungu awaongoze katika njia iliyo sahihi. Mungu awaondoe katika lahana, awaweke katika baraka. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Leo tunakwenda kuongelea furahini na wale wanaofurahi na kulia na wale wanaolia. Furahini na wale wanaofurahi na lieni na wale wanaolia. Furahini na wale wanaofurahi na lieni na wale wanaolia. Tumwombe Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako Baba. Ubarikiwe jina lako na kutukuzwa wewe wa milele unayestahili. Tunakuja mbele zako Baba tukiwa na madhaifu mengi, tunaomba uturehemu katika jina lako Yesu Kristo. Tukumbuke Baba ukituweka chini ya damu yako. Tunakuja jinsi tulivyo, hatuna chochote. Tunaomba uwezo wako Baba uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Wazo lako Baba liwafikie wale uliowalenga. Mapenzi yako yafanyike. Anza pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Tusamee pia maovu yetu Baba. Katika jina hilo kuu tunaomba la Yesu Kristo. Amen. Karibuni sana katika kipindi hichi. Tunafurahi sana kukutana nanyi tena kwa mara nyingine, kwa sababu Mungu imempendeza iwe hivi. Lakini ngoja niseme kitu kimoja kwamba ibada njema huanza nyumbani. Ibada njema huanzia nyumbani. Nini namaanisha? Tusome Warumi. Tusome Warumi sura ya 12. Warumi 12 mstari wa 15. Unasema hivi: furahini pamoja na nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mungu awabariki. Ibada njema huanzia nyumbani. Ndugu zangu, ibada njema huanzia nyumbani. Unajua tulio wengi tunajifanya kuitwa Wakristo, lakini neno Mkristo hatujui nini maana yake. Hiyo imenifanya nije leo nizungumze na wewe mwana wa Mungu na binti ya Mungu, uweze kujua ni jinsi gani watu wengi wanavyojiita wana wa Mungu na binti za Mungu, lakini hawajawahi kuwa wana wa Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu ni mkamilifu. Upendo wa Mungu uko dhahiri. Huwezi kusema wewe ni mwana wa Mungu wakati hufanyi yale ya Mungu. Huwezi kutabiri leo wewe ni mwana wa Mungu, binti ya Mungu, wakati hatuoni mambo ya Mungu ndani yako. Kupitia maneno haya yatakusaidia wewe, yatanisaidia na mimi kuelewa ni jinsi gani wana wa Mungu wanavyoshindwa kufanya mambo fulani fulani na wanaendelea kujiita wana wa Mungu. Wangekuwa wana wa Mungu wangefanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Unajua, Mkristo ni mfano wa kuigwa. Mkristo ni mfano wa kuigwa. Mkristo ni mfano katika jamii. Mkristo ni kioo cha jamii. Kila mtu anatamani kuiga maisha ya Mkristo. Lakini leo maisha ya Wakristo yamekuwa chungu kama shubira. Yamekuwa chungu kama shubiri. Yamekuwa hayana ladha. Ni kutokana na kutoka katika lile eneo la asili na kwenda eneo lingine. Tumepotea njia. Tunatakiwa kurudi au kuangalia nyuma na tuangalie vizuri ni wapi tulikokosea, ili tuweze kuiona njia ya Mungu iliyo sahihi. Mungu awabariki sana. Dini iliyo njema, Mkristo aliye Mkristo wa kweli Ni yule anayejua kusaidia yule ambaye ni mhitaji. Naomba nirudie. Mkristo wa kweli na dini iliyo njema ni yule anayejua kusaidia mtu ambaye ana uhitaji. Haiwezekani ndugu yako amefiwa, haiwezekani jirani yako amefiwa, wewe huwezi kusema hata pole. Huwezi kwenda msibani kumfariji ndugu yako. Alafu wewe unasema wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwana na binti ya Mungu. Hatuoni maisha ya kimungu ndani yako, kwa sababu wewe ni wa kwanza kufurahia matatizo ya watu wengine. Wewe ni mtu wa kwanza kufurahia kile ambacho wengine kinawasibu. Wewe unafurahia madhaifu ya watu wengine. Ndiyo maana tunasema hatujaona hali ya kimungu ndani yako. Unatakiwa umuombe Mungu vizuri. Unatakiwa uangalie nyuma, ndugu yangu, umepotea. Unatakiwa uangalie nyuma, umepotea. Pesa tunazipata ndio, lakini mtu hazikwi na pesa hata siku moja. Unaweza ukawa na majumba 20, unaweza ukawa na nyumba moja ina vyumba 5, lakini utachukua chumba kimoja ndio utalala wewe na familia yako, au tuseme wewe na mke wako. Vyumba vingine watalala watu wengine. Hiyo ni picha inayokuonyesha kwamba katika kile unachokifanya unahitaji watu. Watu ni muhimu katika maisha yako. Kugawa furaha yako na watu wengine ni jambo la heri. Hutakiwi kuwa mbinafsi katika mali zako wewe unayejiita mtoto wa Mungu. Hutakiwi kuwa mbinafsi. Una pesa nyingi lakini hutaki kutoa, hutaki kugawa kwa watu, hutaki kusaidia wale wahitaji. Neno la Mungu linasema, tusome katika Yakobo. Neno la Mungu linasema katika Yakobo. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki wewe unayenisikiliza kwa muda huu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 unasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaha. Mungu akubariki sana. Dini iliyo njema, Mkristo uliye wa kweli, utashikilia mambo haya: kuwasaidia wenye uhitaji, kuwapa maskini, kuwasaidia wajane na kuepukana na mifumo ya dunia. Kuepuka mifumo ya dunia itakufanya wewe uelewe nini mapenzi ya Mungu. Itakufanya wewe ujiweke mbele za Mungu na Mungu akushughulikie. Haiwezekani umekuwa mtu mwenye roho mbaya kiasi hicho alafu unajiita mtoto wa Mungu. Haijawahi kutokea na haitatokea. Mtoto wa Mungu anatakiwa afanye jinsi tunavyosoma katika neno la Mungu, kusaidia wahitaji. Ndugu yako ana huzuni, amefiwa, ameondokewa na mpendwa, unatakiwa kuonyesha kile unachokidai ndani yako. Wewe ni mwana wa Mungu, tunatakiwa tuone mambo ya Mungu ndani yako. Haiwezekani ndugu yangu, haiwezekani wewe unajiita mtoto wa Mungu lakini unafurahia mabaya ya jirani yako, unafurahia huzuni ya ndugu yako, unafurahia aliyefiwa kwamba angekufa mwingine. Unaenda kazini, kazini unakutana na watu, watu ni wafanyakazi wenzako, na unapokutana na wafanyakazi wenzako imekuwa timu, mnajenga kama familia. Familia, mmoja wenu Akipata tatizo lazima muishughulikie kama timu, kama familia. Lakini wewe kazini umekuwa mbinafsi, umekuwa ni mtu ambaye unafikiria vya kwako tu, ufikirii vitu vya mtu mwingine, unafikiria mambo yako na maisha yako. Maisha ya watu wengine hayakuhusu. Wewe sio mtoto wa Mungu, hujawahi kuwa mtoto wa Mungu. Chunguza ulikotoka. Inawezekana umepotea njia. Inawezekana mwanzoni ulikuwa mwana wa Mungu, lakini sasa hivi wewe sio, kwa sababu unachokifanya hakifanani na kuitwa mtoto wa Mungu. Wewe unayefurahia matatizo ya watu wengine, jirani amefiwa, lakini wewe unaona sawa tu, unasema mwingine angekufa, hata msaada utoi, hata kwenda kuwafariji watu waliofiwa unashindwa kufanya hilo. Hujawahi kuwa mtoto wa Mungu. Wewe hauko mtoto wa Mungu. Sijawahi ona kitu kama hicho. Sijawahi ona kitu kama hicho. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Ni ngumu sana kuamini Mkristo ambaye anaishi katika mazingira fulani, lakini watu wanaoishi mazingira yale hawana ushuhuda dhidi ya huyo Mkristo. Huyo si Mkristo. Hawana ushuhuda mzuri dhidi ya huyo Mkristo. Huyo sio Mkristo. Mkristo popote anapokuwa, watu wanamshuhudia mambo mema, watu wanamshuhudia. Inawezekana mtu awe mkamilifu katika mambo yote, lakini wanaokushuhudia lazima wawepo. Angalau katika watu 20, watu 15 wanakushuhudia mema. Hiyo ni safi, hiyo ni sifa njema, hiyo ni tabia ya mwana wa Mungu na binti ya Mungu. Hiyo ni tabia ya mwana na binti wa Mungu. Hiyo ni tabia ya mwana na binti wa Mungu. Bwana Yesu alisema, niliposikia njaa ulinipa chakula, nilipokuwa na kiu ukanipa maji, nilipokuwa mgeni ukanikaribisha. Unajua mambo haya watu wengi wanahisi kwamba yalikuwepo, yalipita, leo hayapo. Mambo haya yapo, maana wahitaji wapo, watu wanaohitaji nguo wapo, watu wanaohitaji kupewa chochote wapo, watu wanaohitaji kukaribishwa ni wageni wapo. Lakini je, wewe umewakaribisha wangapi? Umewapa watu wangapi maji ya kunywa kwa ajili ya baraka yako? Umewapa watu wangapi chakula? Hata kualika mchungaji, kualika mpendwa wako nyumbani kwako, umefanya mara ngapi? Kualika majirani kwa ajili ya kugawa chakula, ya kupata chakula, umefanya hiyo mara ngapi? Alafu unajiita Mkristo, alafu unajiita wewe ni mwana ama binti ya Mungu. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Unatakiwa uache. Upendo wa Mungu ni mkamilifu. Tunatakiwa kuongea kile tunachokitenda ama kile tutakachoweza kukitenda. Maana tunapoongea bila kutenda, tunajitafutia matatizo. Hayo ni matatizo. Tahadhari na kuambia mwana na binti ya Mungu unayenisikiliza kwa muda huu, tambua chochote unachokiongea kina nguvu. Tamka kile ambacho utatenda. Usitamke kile ambacho hautakwenda kukitenda. Kitakuletea matatizo baadaye. Kitakuletea matatizo. Usiwe Mkristo unayefurahia matatizo ya watu wengine. Unayefurahia matatizo ya watu wengine. Mkristo ni yule asiyeweza kushuhudia mtu anatendewa ubaya, mtu anatendea isiyo haki. Mkristo hawezi kushuhudia matukio kama hayo. Mkristo anapatikana maeneo ambayo watu wanatenda haki, watu wanatenda mambo safi, na hata kama ikitokea baya akiwepo, anakaribia, anawaonya watu, anashauri, analeta baraka, anawafariji watu, analeta habari njema.
Huyo ndiye Mkristo. Huyo ndiye Mkristo wa kweli. Unaweza ukawa na mali zote katika dunia hii, lakini kama una upendo wa Mungu si kitu. Upendo wa Mungu utakufanya kujua nani ana tatizo, nani ana uhitaji, niweze kumsaidia. Ndugu yako, jirani yako akifiwa, jirani yako akiwa na uhitaji, wewe unatakiwa kufanya msaada. Wewe unatakiwa kuingilia kati ili uweze kuonyesha kile ambacho unacho ndani yako, ili uweze kuonyesha utu wako. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Tunaposoma Isaya sura ya Isaya sura ya 61, 61 Isaya mstari wa kwanza hadi wa pili. Habari njema ya ukombozi. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Haleluya. Kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mungu akubariki. Umewafariji mara ngapi wale wanaolia? Umewatembelea wagonjwa mara ngapi mahospitalini? Umeenda kuwaona wafungwa mara ngapi? Umewapa watu wenye uhitaji mara ngapi? Umepeleka habari njema kwa jirani muda gani? Ndugu yangu, fanya hatua, piga hatua ili uweze kubadilisha maisha yako. Mungu anataka ubadilishe maisha yako, sio chochote unachokifanya pale. Peleka habari njema, ponya wagonjwa walioumizwa mioyo, mioyo imevunjika baada ya wapendwa wao kuwatoka, baada ya kukosa mambo fulani fulani katika maisha, baada ya magonjwa ya muda mrefu. Umepeleka msaada gani wa mawazo? Umewafariji watu wangapi? Au ni maumivu unayowaletea wao? Mungu akusamehe sana. Mungu akusaidie huje uingie katika njia iliyo sahihi, maana umepenya njia, haupo katika njia ya Mungu, haupo katika njia iliyo sahihi. Kuwafariji walioumizwa, kuwafariji wale waliokata tamaa, umefanya mara ngapi? Yule anayempa maskini hawezi kujuta, lakini yule anayefumba macho kwa muhitaji yoyote, awe ni maskini, awe ni yule mjane, awe ni mtu ambaye hana baba, ambaye anaitwa yatima, huyu atapewa laana, atapewa laana. Maana neno la Mungu linasema yeyote anayefumba macho kwa wale wanaohitaji kitu ambacho yeye anacho, huyu atalaaniwa. Lakini ukitoa kwa hawa watu, wewe una baraka, baraka zako ziko. Kusaidia wale wenye uhitaji, kufariji wale walioumizwa, na kugawa furaha, kugawana furaha yenu, kuwa na furaha wote, watu wajisikie kwamba wao na wao wapo, Mungu anawaona. Kuwatoa watu katika mawazo, kuwaleta katika furaha. Hiyo ni sifa ya Mkristo. Tusome Mathayo 25. Mathayo 25, 25 mstari wa ngapi huo? 40. 40. Mathayo 25 mstari wa 40. Unasema hivi: na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea na mimi. Haleluya! Mungu awabariki sana. Tusome Mathayo 25 mstari wa ngapi? Mstari wa 35. 35 inasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Nini kitawatokea watu kama hawa wanaofanya mambo haya? Watu wanaofanya mambo haya, tunasoma Mathayo 25 mstari wa 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya. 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 Na wewe usiyefanya, sikiliza lako hili. Wewe usiyefanya, wewe usiyesaidia yule muhitaji, wewe unayeona maumivu ya mwenzako unataka yaongezeke kuliko kumfariji, wewe unayesikia mwenzio kafiwa, wewe unataka uende kazini, wewe unataka ufanye mambo yako, usiende hata kumfariji hata angalau dakika mbili. Wewe sikiliza mambo yako yatakayo kutokea, maana kila mtu anayapitia hayo. Usizani ni yeye tu, leo ni yeye, lakini wewe itakuwa kesho. Tambua neno la Mungu linawaandaa watu, kwa sababu kila mtu ana siku yake. Uliitwa ni siku yako, na mimi niliitwa ni siku yangu. Nilivyoitwa na ulivyoitwa wewe haiviandani, havifanani kabisa. Unatakiwa kuangalia vizuri, unatakiwa kutazama, kumwomba Mungu na Mungu akusaidie. Kipi kitakutokea wewe usiyependa kusaidia? Wewe unayeona kwamba mwenzio akapata tatizo ni la kwake na la kwangu ni la kwangu, wewe ni mbinafsi. Wewe ni mbinafsi. Anasema naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Share ujumbe, comment na kulike. Usikose pia kusubscribe channel yangu ya YouTube Paul Kaskil Saidi, na Mungu atakubariki kwa kile unachokifanya, kushare, kulike. Tutakutana katika kipindi kinachokuja. Mungu awe pamoja na wewe.